Tumsifu Yesu Kristu. Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mbele yetu kuna ndugu zetu ambayo tunawafahamu vizuri, kaka yetu Pasco pamoja na Melania, ambao mara kwa mara wanatupatia semina nzuri sana. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa tunawakaribisha kwa niaba ya staff, nawakaribisha waweze kutupatia semina kama ambavyo tulikuwa tumepangiwa pamoja na ratiba jinsi inavyosema. Tunawakaribisha sana hawa ambao kweli wanajitoa kwa ajili ya kutusaidia sisi kama shule, pia kama nyinyi wanafunzi katika malezi haya ya upadri. Karibuni sana ndugu zangu. Basi kwa maneno hayo machache tuanze basi ufunguzi wetu kwa sala na baadaye tutawaachia muendelee na semina hii. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kutujalia uzima. Tunakushukuru kwa uwepo wa ndugu zetu hawa wawili wanaotuongozea semina yetu, Paskali na Melania. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai pia uliowajalia vijana wetu. Tunakuomba sisi sote tulioko hapa utusaidie tuweze kuwa na afya njema, lakini tuendelee kuwa wasikivu katika semina hii, ili hiyo semina ambayo itatolewa siku ya leo na kesho iweze kutufaa katika malezi yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo
tumaini letu.
Tumaini letu.
Kristo.
Heri ya mwaka mpya.
Naitwa Pascal Joseph Maziku.
Naitwa Melanie Maziku.
Tunamshukuru Mungu kwanza, tunashukuru uongozi pia wa Seminari Kuu Segerea kwa kutualika, lakini na nyinyi kutupokea kwa pamoja ili tuweze kushirikishana machache ya kusaidiana kusonga mbele katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Katika utume wa familia ya Nyumba Aminifu, tumeona sisi kama wanafamilia tunapata changamoto kubwa kweli kweli ya kupata miito. Sasa tutafanyaje? Ndio tumeona kwamba tuje tuwashirikishe ili muweze kuona. Kwa hiyo tutakuwa na mada tatu. Mada ya kwanza tutaona kwamba kuna umuhimu sana wa yale ya Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza kwamba kijana umkumbuke Mungu wako. Wakati gani? Wakati wa ujana wako. Kwa sababu sisi tumeona hii changamoto, ndio maana hata miito imepungua na kadhalika. Kwa hiyo hiyo itakuwa ya kwanza.
Lakini kwa sababu tutafanya semina hii leo na kesho, hata kama ndio kwa masaa hayo, tutapata nafasi nzuri pia ya kuzungumzana, kujadiliana. Kama kutakuwa nafasi na maswali tutauliza,
Lakini pia tutaona yale ambayo Baba Mtakatifu ametuambia, ugonjwa au vishawishi gani ambavyo vinawasonga waseminari na mapadri wetu, na ambacho ndicho kinatupa maswali mengi sisi watu ambao tuko mitaani huko waumini.
ili katika kujadiliana hayo tuweze kutiana moyo wale tulioko katika familia, kwa sababu walioko kwenye familia wanataka kukimbia, walioko huku wale wa daraja takatifu, watawa, yani kunakuwa kama tunapotezana mahali fulani, kama tunataka kupoteana. Maana unawasikia watawa wanarudi nyumbani, tunarudi kufanya nini? Anasema mimi naona huko bora huko. Naambia wale wa huku mtaani sisi na sisi tunataka kukimbia. Mbia, yani kamwacha mama na watoto eti kisingizio corona. Sasa corona. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda we? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda we? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Anapenda mapadri wetu, anapenda na walezi, wachungaji washuhudia kama Yesu anakupenda, wanaimba wakisema jina la Bwana litukuzwe. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? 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 Analipenda kanisa lake, anapenda na wachungaji, hata ndege washuhudia kama Yesu anakupenda. Wanaimba wakisema chili chili chili. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Kama unampenda Yesu sema amina. Na kama unampenda Yesu cheka. Twende kazi. Melania, tumesema tutaanza kwanza kumkumbusha ndugu yetu ambaye tuko naye hapa kwa nini inabidi kumkumbuka sana Mungu kipindi hiki cha ujana. Mtu unapojipanga uweze kufikia wito wako ukautekeleze vizuri.
Tunapaswa kwanza kumkumbuka Mungu haswa kipindi hichi cha ujana. Kwanza Mungu ndiyo aliyetuumba na anajua mipango yetu aliyotupangia. Kwa hiyo hivi tulivyo sisi si kwa akili zetu wala kwa ujanja wetu. Hivi tulivyo sisi tunapaswa kumtumikia hivi tulivyo. Tusingoje tumechoka, tusingoje tuna changamoto au misongo yoyote, lakini hivi tulivyo ndivyo tunavyopaswa kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Na kama yeye ndio aliyetuumba kadiri ya kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza aya 26 hadi ya 28, na akatupatia na familia sura ya pili aya ya 18 hadi ya 24. Tukumbuke kwamba Melania anasema yeye ndio anajua mipango aliyotupangia. Kwa hiyo kila mtu kamuumba kwa malengo fulani na ana mipango na wewe. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vizuri umkumbuke Mungu wako kipindi hiki, kwa sababu ana mipango na wewe, na kama wito amekuitia anajua atakupanga wapi. Kama ilivyokuwa miito yote, wito una anayeita, wito una mahali pa kutekelezea, wito una vitendea kazi, wito una muda maalum wa kutekeleza. Unaona sasa, na kwa sababu hiyo basi ukumbuke kadiri ya nabii Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15.
Mwenyezi Mungu anasema mimi ndio najua mipango niliyowapangia ninyi. Nimewapangia na ninawawazia mawazo ya amani. Kwa hiyo kama ukiwa huna amani, inawezekana hujakaa sawa sawa katika mipango ya Mungu. Muulize jirani yako, huna amani? Unaona?
Tumsifu Yesu Kristo.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema. Kwa hiyo ukiwa sawasawa na mipango yake, ukiwa sawasawa na taratibu zake, lazima kwanza utakuwa na amani. Hakuna hofu wala nini. Na amesema amekuita kwa jina.
Amekuita kwa jina. Kama yeye amekuita kwa jina, tumesema anajua alichokupangia. Na akikuita kwa jina, huna budi kukubali. Tunaitwa kwa jina tuweze kumtumikia kwa njia ya sala, na ili tuweze kumjua, kumpenda na kumtumikia ipasavyo. Si kwamba ametuita kwa jina tuweze kufanya madudu madudu tu. La hasha. Tunapaswa kujitambua na kuenenda katika mienendo ile iliyo mema kadiri ya mapenzi yake, na tujue kwamba sisi ni mali yake. Sasa kama sisi ni mali yake, ndio maana akatupa kila mtu jina na atatupa kila mtu nafasi yake kwa wakati umfaao.
Mzaburi sura ya 24 aya ya kwanza na kuendelea, anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ina maana wewe, mimi, masufuria, makaratasi, sijui nini, wanyama wote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi ambao tumepewa uwezo wa kufikiri, kusema, kuamua na kutenda, tunahitaji sana tumkumbuke huyo Mungu wetu na tuwe karibu naye ili mambo yetu yaweze kutunyokea. Anasema anakuita kwa jina. Isaya, Nabii Isaya sura ya 43 aya ya kwanza hadi ya 5. Mwenyezi Mungu anasema mimi niliyekuumba wewe nikakuita kwa jina, mimi niliyekuhuruku, e Yakobo, e Israeli, nakwambia usiogope. Kati yetu unaweza kukuta mtu katika safari kama hizi za maisha, seminari, na itafuta hiyo njia. Je, ni wito wangu sahihi huu? Mwenyezi Mungu nitafika, nitaijongea tarehe yako. Mtu anaweza kuwa na hofu, unaweza kuwa na wasiwasi, yaani ni kawaida kabisa. Hata kama unataka wewe kuingia katika utume wa familia, unawaza hivi huyu ndio sahihi kweli? Yaani mpaka unafika pale akiitwa, hawa jongeni mbele, atajongea nyuma au ataenda? Yaani unakuwa bado una wasiwasi yani ile, unaona. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia usiogope, hata kama patakuwa na milima na mabonde, patakuwa na changamoto zozote, mimi niko pamoja na wewe. Na wewe. Kwa hiyo hiyo tunaanza kuona kama huyu Mwenyezi Mungu ndio anatuhakikishia hilo, kwa nini tuwe na wasiwasi? Na kwa nini tusimkumbuke sasa, ili ile mipango aliyotupangia tuweze kwenda nayo sawa sawa, tusije tukajikuta umepangwa kama nilivyosema, una mahali pa kutekelezea wito wako. Sasa kama huwezi kumsikiliza, kwa sababu miito yote huwa unaitwa, miito yote uwe hii mitakatifu ya daraja takatifu la upadri, iwe watawa, iwe hao wanaingia katika ndoa, formula ya kwanza huwa ni hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ameiweka ya Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13 na kuendelea. Anasema anawaita, kwa sababu miito sio ya wote. Kama watu wameitwa wachache, hao waitwa kwenye utawa wachache, wanaitwa kwenye ndoa, hata ndoa sio ya wote. Wengine wanafikiri wito wa ndoa yani kwamba ndoa ya pamoja, na wenyewe wako walioitwa humu. Na formula ya kuitwa anakuambia ili wakae naye, ili awatume. Kwa hiyo unapoitwa unaalikwa ukae kwanza na Yesu ili akutume. Sasa wakati mwingine sisi wengine tunakurupuka. Yaani umeitwa, baada ya kukaa na aliyekuita umeshaanza kushughulika, unakatiza huku unaenda huku, unaambia bwana sijakuitia hilo. Ndio maana sasa hivi unaona hata vijana wengi, kwa sababu tu wote tunalingana katika makuzi, unakuta kuna baada ya kubarehe wengine wasichana wavunja ungo na nini na nini, tayari unaanza kusikia mivuto ya kawaida ya biological drives zile na nini, unaanza kuona inawezekana labda mimi nimeitwa kwenye ndoa, mbona kama msichana fulani ananivutia, mbona kama mvulana fulani ananivutia, ukafikiri umeitwa kwenye ndoa, matokeo yako unaweza kujikuta unaweza kazamia wito.
unazamia mimi,
Ule kumbe hujaitiwa huo leo kwa sababu tu hii miemko na misukumo mingine ukajikuta umeenda kwenye wito ambao sio wako. Kwa nini tumkumbuke Mungu wetu siku za ujana wetu?
Tunapaswa kumkumbuka Mungu wetu siku za ujana wetu kwa Kwa sababu ndicho kipindi ambacho yeye ametupangia. Anajua tuna uwezo, tuna akili timamu, tuna nguvu. Na ndio maana hata kanisa linategemea vijana wenye nguvu, hata taifa linategemea vijana wenye nguvu. Kwa hiyo kipindi cha ujana ndicho kipindi cha kuwajibika katika yale yanayohitajika katika nafsi zetu.
Na katika historia utaona Mungu amekuwa akiita vijana na wakabidhi kazi. Chukulia kwa mfano Nabii Yeremia. Nabii Yeremia ameitwa akiwa na umri wa miaka 19. Yaani mpaka akawa analalamika. Ukisoma Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 5. Yeremia analalamika, anambia Mwenyezi Mungu, kwanza mimi bado mtoto, sijui, yani visingizio vingi kwamba sasa unanituma niende huko itakuwaje mimi? Akamwambia usiwe na wasiwasi. Nabii Isaya aliitwa akiwa katika umri wa miaka 25. Ukisoma Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8. Na Isaya akawa na visingizio vingi, Mwenyezi Mungu, kwanza unaona na midomo yangu michafu, sasa nitawahubiriaje? Akamwambia wewe usio na wasiwasi, hata hiyo midomo yako michafu mimi nitaitakasa, kwa sababu utakachokiongea nitakwambia mimi. Unaona, anakutia moyo. Kwa hiyo uanze kuona kumbe, kwa sababu anakuita katika hali ya ujana, anakutarajia utatulia, umsikilize, halafu atakwambia nini cha kufanya. Wote hao utasikia akina Yona wanatumwa kazi. Yona kitabu cha pili na cha tatu. Yona anasema sasa Mwenyezi Mungu nitaendaje? Naanzia mguu gani kwanza? Watu wa Ninawi. Yaani mimi niende kweli Ninawi? Watu wamepinda. Yaani yeye atajaribu kumshauri Mungu kwamba hawa watu wamepinda, labda angalia mtu mwingine ndio aende akawahubirie. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe pia umeitwa katika wito huu, lakini bado uko na wasiwasi, hivi kweli mimi nitakuwa padri kweli? Hivi yani itakuwaje hali yenyewe hii na changamoto hizi ambazo tutaziongea baadaye, kwamba naingia katika ulimwengu uliochanganyikiwa. Watu sasa hivi wanaanza kushadadia ndoa za jinsia moja. Sasa unaingia pale. Unafanyaje? Mazingira magumu ya namna hiyo, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nitakuwa na wewe. Tena anasema mimi ndio niliyowachagua ninyi, ninyi hamjanichagua mimi. Na kwa kuwa yeye ndio mzabibu wa kweli, Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 10, Kristo anasema mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, mambo yenu yatakuwa super. Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini pia tunaambiwa vijana wanaomcha Mungu huwa tofauti kabisa na wengine. Ni kwa nini basi? Kwa sababu hata mwenendo wao na matendo yao yanakuwa chachu kwa wengine na kuweza kuleta mabadiliko. Ni watu wa sala, ni watu wa kuweza kutenda matendo yaliyo mema, lakini wale ambao hawajamcha Mungu huwa tofauti na wale wanaomcha Mungu.
Mfano mzuri ni wa Samueli. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya kwanza na kuendelea, utaona katika ile familia ya mzee Eli, wale watoto wengine wakubwa zake na nini walikuwa wameshapinda, kwa sababu walikuwa pale wenyewe ndio wanatunza hekalu na mzee wao alikuwa ameshakuwa mzee sana. Mzee Eli ameshakuwa mzee. Hasa watoto walikuwa wanafanya utukutu, wakaanza kufanya ufuska mpaka kwenye hekalu. Wale watumishi tumishi vinapita pita vidadada vinapeleka kama ua jamaa na yani huko huko yani. Sasa Mwenyezi Mungu akasema bana, hapa mimi hiki kizazi hapana. Unaelewa? Yaani mpaka wale Waisraeli nini, yani waumini walishakasirika, walishakasirishwa na hii familia. Sasa baba yao anawakanya wasikii. Kwa hiyo unaweza kukuta kabisa tunakuwa katika familia za namna hiyo. Lakini Samueli alikuwa mcha Mungu. Ndio maana Melania hapa anatukumbusha, anasema kijana ambaye mcha Mungu atakuwa tofauti. Huyu alikuwa tofauti, alikuwa anawasikiliza wazazi wake, anasikiliza viongozi wake, anasikiliza wakubwa wake, yuko tayari kuongozwa. Kwa sababu maisha ya safari ya kiroho tunahitaji kuongozwa, hatuwezi kusimama sisi wenyewe. Tunahitaji maongozo ya hao wengine ambao tayari wenyewe wako katika wanaongozwa pia kiroho. Kwa hiyo watuongoze na sisi. Ndio maana tunahitaji mababa, tunahitaji mababa wa kiroho, spiritual directors, spiritual fathers ambao wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo Samueli alipokuwa anaitwa na Mungu alikuwa hamjui vizuri. Anaitwa Samueli, Samueli, anakimbia kwa babake, baba, na naona unaniita. Anambia, mwanangu usiku kalale tena, mimi sijakuita. Mara ya pili, Samueli, Samueli, baba, mbona unaniita kabisa, yani wewe kabisa sauti yani naisikia. Anambia hapana mwanangu, kwa kweli sijakuita. Ya tatu, baba akasema huyu si ajabu hajajua kutofautisha sauti za malimwengu na sauti ya Mungu. Hii itakuwa sauti ya Mungu. Anamwambia Samueli, sasa atakapoita tena mwambie nena Bwana Mtumishi wako anasikia. Sasa amemtia moyo. Huo ndio unakuja ni wajibu sasa sisi wazazi. Ndio maana tunaomba mtuombee sana na sisi. Yaani huko mkienda huko umesha kuwa ni padri mahali, kumbuka kuziombea sana familia. Tunapigwa sasa hivi, sisi tunashindwa kuwaongoza watoto. Yaani watoto si ajabu hata wewe umefika hapa. Labda wewe mwenyewe tu, yaani huko ulijisikia hivi nini, baadaye ukamwambia tu jamani mimi naenda huko. Wapi? Yaani hata na baba hajui. Na kwa sababu hajakulea au hajakuongoza hivi. Yaani changamoto kubwa kweli kweli. Yaani hatuna nafasi, tuko bize. Kwa hiyo mtoto anaweza kutajilea mwenyewe tu, hata wito anajisikilizia mwenyewe tu na nini na nini. Lakini mzee Eli alimwambia Samueli, alimuongoza, akamwambia mwanangu, hii ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo msikilize huyu. Sisi wazazi sasa hivi ndio tunakataza watoto wasiende seminari, wasijiunge na mashirika ya kitawa. Sisi wenyewe wazazi tunasema unaenda wapi? Wewe nisikusikie. Maana mko wawili tu afu wewe ndio kusomesha unataka kuwa engineer. Unaona? Kwa hiyo tunajikuta tunapata tabu sana.
Sio injinia tu, anakuambia utatupunguzia ukoo, kwa sababu mzazi anakuwa anategemea yule akipata wajukuu ukoo uendelee.
Umeona? Sasa kwani mimi ndio nimebaki wa mbegu?
Hajui kwamba atapata baraka zaidi anapomwachilia yule aende.
Umeona? Kwa hiyo hiyo tunaanza kuona ni changamoto huku na kwenu. Unaona? Na kwa seminaristi. Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe tunahitaji sana kutiana moyo, kusaidiana. Hizi familia zetu tuombeane, lakini na sisi tuweze kuombea vijana, tuweze kuombea wasichana wengi ambao wanajisikia huo wito ili tuwaongoze. Mfano wa dada ambaye ni kijana pia ni mtoto alikuwa ni Maria Goretti. Mwaka 1890 kwenye historia, huyu dada amezaliwa katika familia nzuri kabisa. Wazazi wake walimlea vizuri katika heshima nzuri na kadhalika. Sasa walikuwa wanakaa kwenye apartment. Kulikuwa kwenye apartment hiyo kulikuwa na familia nyingine ambayo yenyewe imechanganyikiwa kama hizi nyingi za sasa ambazo nyingi hii ilikuwa imechanganyikiwa, bado ulevi kupindukia, yani hakuna mambo yote.
Ingia.
Kwa hiyo kulikuwa na kijana anaitwa Alessandro. Huyu Alessandro ndio ambaye alikuwa yuko jirani pale. Sasa Maria Goretti kamechangamka changamka, kamekuwa kuwa kidogo, miaka 12, mwaka 1902. Alessandro alimwambia wewe inakuwaje? Kwa sasa tuko wenyewe tu hapa na nini na nini, alafu hata kama kukuoa mimi tunaenda kuolewa mbali, tuko hapa hapa jirani. Jamaa kaanza
Anapiga sound kidogo.
kupiga sound, anashuka ngeli. Anamwambia unajua kwanza hapa ni mimi tu na nini. Na siku hiyo sasa wazazi walikuwa hawapo. Akamwambia bana haiwezekani leo, yani kidogo kidogo nini nini, chombeza chombeza. Kwanza wazazi hawapo na nini, unaona? Sasa Maria Goretti anamwambia haiwezekani kwa sababu kwanza tunakatazwa sisi kama vijana. Unakumbuka, hujui kama wewe na mimi miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, imeandikwa waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto. Mtume Paulo aliandika sura ya 6 aya 15 hadi ya 20. Amesisitiza kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Aya ya 20 amesema tena tumenunuliwa kwa bei mbaya, hivyo tuitumie miili yetu kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Sasa huku ndio kutakuwa kumtukuza Bwana. Anasema hiyo yenyewe tutajua huko mbele kwa mbele. Akamwambia haiwezekani. Jamaa siku hiyo amekomaa, akaamua kama wewe unatoa utoi, toa utoi. Anamwambia unatoa utoi. Sasa Maria Goretti akamwambia bwana, hivyo hapana, sitaki na sitoi, kwa sababu huo utakuwa ni ujinga. Tumeambiwa, anamwambia tena heri kufa kuliko kutenda dhambi. Manake dhambi ni mbaya zaidi, na mshahara wa dhambi haujabadilika. Warumi sura ya 6 aya 23, mshahara wa dhambi ni mauti, tena unaikosa na mbingu. Kwa hiyo haiwezekani tukafanya haya. Akamwambia wewe bwana, ukiniletea mchezo na kupiga kisu. Akamwambia kama ni kisu sipige tu. Jamani, kaona huyu ananizingua, maana nimekaa muda mrefu na kushushia na kwambia hivi nini, wewe bwana unaniyeusha. Akapiga kisu, kamchoma visu 9. Dada wa watu kamwagika damu pale, akaanguka kazimia. Jamaa akajua nimeua. Kwa hiyo akaamua kurudi geto. Sasa yuko geto, huyu amekaa amelala pale, damu zinamwagika. Baadaye kaufahamu kakaja, kazinduka, kaanza kupiga kelele, naomba nisaidie, nisaidie. Akajua kumbe huyu hajafa huyu. Jamaa alikaja Alessandro anamkuta pale, bwana vipi? Oh, nisaidie. Mimi naniua kweli nini? Akamwambia ngoja nikumalizie. Akapiga tena vingine vitano.
Wazazi wamekuja wamekuta huyu ndio karibu atakata hata na roho, lakini wakaona hapana, tumpeleke hospitali. Nani hawezi hata kuongea vizuri, wakampeleka hospitali, wakaanza kumkaza, lakini alitafutiwa baba wa kiroho, ukamtafuta padri, kwa sababu ni hali hii hatarishi. Tunajua kabisa Yakobo sura ya 5 aya 16 na kuendelea ni kwamba kama kuna mgonjwa mnaona hali yake mbaya, waiteni mababa, yani ninyi mwite padri. Afa akija padri basi utaweza mpatia mpako wa wagonjwa. Sasa hata maisha ya sakramenti walikuwa wanajua, wazazi wakamtafuta padri, padri akaja kwa mbali anamuulizia na nini nani, ikabidi aseme bwana ni Alessandro, lakini mimi nimemwambia kweli nampenda na naomba msimfanye chochote. Akamwambia basi okay, wewe samehe nini, akamuongoza sala ile na akamsaidia kweli, akawa amemsamehe. Akasema mimi msimfanye chochote, natamani nikutane naye mbinguni, yani huyu nikaongee naye vizuri huko huko. Sema sasa huyu kweli msamaha huo alimpatia, na tunaambiwa katika historia huyu mpaka amekufa katika hali ya furaha. Huyu dada ndio ni mtakatifu sasa, ni kijana. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe kijana akijipanga vizuri, mbona mbinguni anaenda?
Kijana akijipanga vizuri hata mbinguni anaenda. Na ndio maana tunaambiwa umri wa ujana ndio wa kutumika vizuri, ndio wa kuyatenda yale yaliyo mema yote, kwa sababu tunapofika umri wa kuanzia miaka 50 tunahesabika tumechoka, tu wazee, hatuwezi kufanya yale ambayo tungeyatamani wakati tuna nguvu zetu. Kwa hiyo tunaambiwa kila mara, tunakumbushwa kila mara tumkumbuke Mungu wetu wakati wa ujana wetu.
Kwa sababu tuna muda wa kuishi hapa. Maandiko yanatuambia Mzaburi sura ya 90 aya ya kwanza mpaka ya 12 anasisitiza, anasema bwana, kuishi kwetu hapa miaka 70, yaani ukipendelewa 80. Tena hapo sasa umepambana huko vizuri, anaona ni mwachiache aendelee kunishuhudia. Lakini ukijichanganya unaweza kaondoka. Sasa anatuambia hapa, basi tuende Mungu, tunaomba tujalie hiyo hekima ya kuwa tunazihesabu siku zetu, kila ikitoka ina maana hiyo hairudi, ikitoka imeondoka hiyo. Kwa hiyo kama siku hii ya leo mpaka jioni, kesho itakuwa hii hairudi tena. Kwa hiyo zinapungua zile za kuishi. Kwa hiyo anasema nijalie hiyo hekima ya kuwa nazihesabu zile siku. Ndio maana kama ni kijana basi nimkumbuke Mungu kipindi hiki cha ujana wangu, ili mambo yangu yaje yawe mazuri.
Lakini pia tunaambiwa kwamba sisi peke yetu katika wakati wa safari hii ya ujana hatuwezi kitu. Bila Mungu hatuwezi kitu. Kwa hiyo wakati wa safari yetu tunaambiwa kila mara tuweze kumshuhudia yeye, na yale mema ambayo tunayoyapata au tunayowezeshwa tuwashuhudie wengine, ili wengine waweze kupata mabadiliko kupitia maisha yetu sisi wakati wa ujana wetu. Si kwamba tubaki wa binafsi kwa yale tunayofanikiwa nayo. Tunapaswa kuwashuhudia wengine kwa maneno na mifano yetu, ili na wengine waweze kuona mabadiliko ndani yetu.
Kwa hiyo kama tunahitaji kweli kupambana kwa namna hiyo, tunaona kabisa kumbe kuna haja ya kuyaangalia haya katika mapana na marefu. Pale ulipoitwa uwe karibu naye, yeye atakujulisha ni nini unachotakiwa kusonga nacho mbele, kwa sababu changamoto ni nyingi na changamoto ni za kawaida. Vijana wengi wanaweza kuwa nafikiri kwamba labda changamoto hizi zinanipata tu mimi, kumbe ni za wote. Mtume Paulo aliwaambia Wakorinto, waraka wake wa kwanza sura ya 10 aya ya 12 hadi ya 14, akawaambia majaribu ni kawaida. Yaani hii ni kawaida. Mwambie jirani yako majaribu ni ya kawaida. Hivi ndivyo anatukumbusha Mtume Paulo. Anasema majaribu ni ya kawaida, anasema hata kama yawe vipi, Mungu ni mwaminifu, kwamba pamoja na majaribu huwa hakuachi wewe ukajaribiwa kupita uwezo wako. Kwa sababu Mungu ametuumba, ametupa hekima, lakini ametupa uwezo wa kufikiri, kusema, kuamua na kutenda. Hasa kuamua yaliyo mazuri, ndio hiyo unasema ni uhuru. Kadiri ya mafundisho rasmi ya kanisa, kadiri ya katekisimu ya kanisa Katoliki, tunaambiwa uhuru ni huu wa kuchagua kutenda yaliyo mazuri, kutenda yaliyo mema. Lakini anakwambia pamoja na majaribu, yeye hukuonesha njia ya kutoka kwenye majaribu salama, ili unapomuomba basi akusaidie. Lakini kuna wengine wanasema inawezekana Mungu akaniletea majaribu. Anasema Mungu hawezi kukujaribu. Mtume Yakobo alimalizia akasema, Yakobo sura ya kwanza aya 12 hadi ya 14, anasema mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, Kwa sababu Mungu kwanza hajaribiwi na uovu na wala naye hamjaribu mtu yeyote. Anasema mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Tamaa ikikomaa dhambi, dhambi mauti. Kwa hiyo hakuna kisingizio. Sasa unajua sisi tunakutana na vijana wengi kwenye semina za vijana nini, anakuambia la, wakati mwingine unaweza kukuta ile kama ile zari la mentali, unaelewa? Eti kwamba mtu labda uko katika kishawishi kabisa hivi, unaona kabisa yani hapa, yani nisipomuomba Mungu hapa, yani kama ni kuzini nitazini, unaelewa? Lakini nasema lakini sasa hata hivyo na mimi mwenyewe nilikuwa kama tafuta wewe. Sasa nikimuita Mungu inawezekana nini ikae.
Na ndio maana tukaimbiwa ule wimbo unaosema mtu ajaribiwapo kutenda maovu asiseme mimi ninajaribiwa na Bwana, wala Mungu hawezi kujaribiwa, wala Mungu hamjaribu mtu, lakini kila moja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe na kudanganywa. Tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi, dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti, huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganywe nanywe, mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nani?
Makofi kwake. Tunataka kutengeneza singo yetu. Tunajiandaa, tutakuwa na concert moja, alafu tutatoa singo. Mithali, ukisoma Mithali sura ya 7 na sura ya 8, anatukumbusha, anatuambia wako wengi ambao wanashindwa kuiweka hekima na elimu yao ya Mungu, elimu ya uzima wa milele katika mioyo yao. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wanajiingiza katika vishawishi, anakwenda tu kama ng'ombe. Kwa hiyo unakuta kuna wengi wanasema anakwenda tu kama ng'ombe, amekuta mwanamke mzuri akwambia bwana mimi ndio niko mwenyewe, sijui na nini, kwanza naogopa kukaa peke yangu, sijui twende tukanisaidie tu, hata ukae tu uko nje, mimi nitakuwa huku ndani. Anasema yaani kweli, uko peke yako, unaogopa kulala huko na umetoka peke yako mpaka huku mtaani, unakuja kuniambia kwamba unaogopa kulala peke yako kweli? Si ungejifungia tu. Sasa Mithali anasema mtu anakwenda tu kama ng'ombe huyo aendaye kuzimu kwa sababu ya maneno mazuri yanadondoza kama asali. Wamejikuta vijana wengi sana wameharibikiwa kwa sababu ya maisha kama hayo ya kujiingiza kwenye maisha ya uasherati na uzinzi. Tunaambiwa kwamba udongo upate ulimaji na biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha kujinoa ni vizuri sana ukamkumbuka Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nahitaji, kwa sababu kama ni biashara, Yesu mwenyewe katika miaka yake 30 kapiga kazi, kaja kamalizia malizia mpaka miaka 33 na 4 nini akaanza zake. Yaani mapema tunaelewa, umeshakamilisha kazi ya ukombozi, sadaka kamilifu ambayo haina hata kifani, unaelewa? Yaani kamaliza. Kwa hiyo unaanza kuona hivi wewe mpaka utakapofikisha miaka 33 utakuwa umefanya nini? Maana umeona? Yaani utakuwa umefanya nini la maana ili hata kama ukifikisha miaka 33 ukafa tukukumbuke. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinampata kijana kwamba hivi kweli ukiangalia wengi wamepiga kazi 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 kazi, huku baadaye huku kwenye uzee basi anakuwa tu kwenye mabodi ya ushauri, anakuwa kwenye nini, lakini huku naambia aisee, haya alipiga kazi ya. Manabii sijui nani wengi umri huo. Fanya kitu, acha mark, acha alama. Huku kwingine unamalizia tu, unaona, unamalizia tu, lakini huku ambako unatakiwa ufanye kazi. Sasa Melania amesema Bila mimi hamwezi neno lolote. Haya ameyasema Yesu mwenyewe ambaye ndio kweli, njia na uzima, Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Lakini ameyasema katika Injili ya Yohane sura ya 15, hiyo aya ya kwanza mpaka ya 10, akasema mimi ni mzabibu, ni mzabibu wa kweli na nyinyi ni matawi. Anasema tawi lisipokaa kwenye shina lazima litanyauka tu. Na ile aya ya 5 akasema, nayasema haya kwa sababu bila mimi hamwezi neno lolote. Tutaona pia kwenye changamoto, kuna wengi wanaweza akafika mahali akarelax, akaona ya maisha sasa safi, umefanikiwa hapa, umekuwa baadaye daraja takatifu, kwa shemasi, alafu baadaye umepata upadrisho, baadaye labda Mungu akujalia hapo, unaweza kukuta unaona sura nyingi hapo, unaweza kuwa maaskofu, unaona unakuwa askofu, umepewa jimbo, basi hata umeitwa Roma huko, wewe unakuwa karibu karibu mshauri wa Baba Mtakatifu. Sasa katika hayo yote unakuwa unaangalia unafanya nini la maana. Je, uko na Yesu unayemwakilisha au umefika mahali hata na huyo Yesu umemsahau? Kwa sababu yeye amesema bila mimi hamwezi lolote, na anamaanisha kwa sababu yeye ni Mungu, nafsi ya pili sawa na Baba. Kwa hiyo kama yeye amemaanisha kwamba bila yeye hatuwezi kitu chochote, wewe ukifanya kinyume chake, ina maana hutaweza chochote. Utakwenda tu kwa akili zako, baadaye unaweza kujikuta umechanganyikiwa na mambo yakawa hayaendi vizuri. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Anapenda mapadri wetu, anapenda na walezi, wachungaji washuhudia kama Yesu anakupenda, wanaimba wakisema jina la Bwana litukuzwe. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? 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 Analipenda kanisa lake, anapenda na wachungaji, hata ndege washuhudia kama Yesu anakupenda. Wanaimba wakisema chi chi chi. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Kama unampenda Yesu sema amina. Na kama unampenda Yesu cheka.